Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena, tukiwa tunaendelea na series yetu
As we continue with our series,
kuelewa sauti ya Mungu.
Understanding the Voice of God.
Na kama umenote,
And if you've noticed,
sijafundisha unaisikiaje sauti ya Mungu,
I haven't taught how do you hear God's voice,
kwa sababu kila mtu kuna namna ambavyo Mungu ana communicate naye.
because everyone has the way that God speaks to them.
Kwenye hii series nitaka kuangalia zile basic principle
In this series, I was looking at the basic principles
ambavyo vitu ambavyo huwa vinatokea pindi mtu amesikia sauti ya Mungu.
on what happens when someone has heard God's voice.
Kwa hiyo wiki iliyopita
So last week,
tuliangalia kidogo namna ilivyokuwa kwa Peter,
we briefly looked at Peter,
namna ambavyo Mungu alibidi athibitishe sauti yake ambayo alikuwa amemwahidi Peter.
the way that God proved the voice in what he promised Peter.
Ninaendelea kukufundisha zaidi namna ambavyo Mungu huwa anathibitisha vitu ambavyo amevisema
I continue to teach you how God proves what he says
ili kukujengea imani zaidi
in order to build up your faith
ya yale maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako.
on the visions that God has placed inside of you.
Ninaamini kila mtu kuna safari ambayo iko ndani yake.
I believe everyone has a journey within them.
Kuna sehemu ambayo anatamani kufika
There is a place they want to reach,
na kuna sehemu anataka kwenda.
and there's a place they want to go.
So I believe leo sitachukua muda wako mwingi sana,
I won't take much of your time today
kwa sababu nitaacha muda kidogo mwishoni tupate kuomba,
because I leave a little time for prayer
tuweke covenant kwa ajili ya siku ya Jumapili ijayo,
in order to set a covenant for next Sunday.
kwa sababu Jumapili ijayo itakuwa ni siku ya maombi maalum.
Because next Sunday will be a special day for prayers.
Hivi nilivyovifundisha ili Mungu avithibitishe kwenye maisha ya watu.
All that I've taught so that God will prove it in people's lives.
Kwa leo baada ya kufundisha tu kidogo,
So today, after teaching briefly,
tutapata muda wa kuomba.
we will have time to pray.
Fungua Biblia yako
Open your Bible
kitabu cha Zakaria
to the book of Zechariah,
mlango wa 9 mstari wa 9.
chapter 9, verse 9.
Biblia inasema,
The Bible says,
furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda.
Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout aloud, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. Righteous and having salvation is he, humble and mounted on a donkey, on a colt, the foal of a donkey.
Ukisoma huu mstari,
When you read this verse,
huyu ni Zakaria, mmoja kati ya manabii wakubwa sana
this is Zechariah, one of the greatest prophets in the Old Covenant.
kwenye Agano la Kale. Akiwa amekaa au akiwa anaomba,
As he's sitting or as he's praying,
ghafla akaona vision.
suddenly he had a vision.
Na alipoona hiyo vision akaamua kuisema.
And when he saw this vision, he decided to declare it.
Na kwenye hii vision
And in this vision,
anazungumza na Sayuni na binti Yerusalemu.
he speaks to Zion and the daughter of Jerusalem.
Anasema, tazama, kwa sababu mfalme anakuja kwako.
He says, Behold, because the king is coming your way.
Kwa alikuwa anaongea na Wayahudi
So he was speaking to the Jews
kwamba kuna wakati unakuja,
that a time is coming
kuna mfalme atakuja kwenye maisha yenu.
that a king will come into your lives.
Na anasema huyo mfalme atakapokuwa anakuja,
And he says, when this king is coming,
kwa vision ambayo ninaiona,
according to the vision that I see,
atakuwa amepanda punda.
he will be on a donkey.
Kwa ataingia akiwa amepanda punda.
So he will come while riding a donkey.
Na napenda sana huo mstari hapo chini anaposema,
And I love when he says,
Ni mnyenyekevu amepanda punda,
Humble and mounted on a donkey,
naam mwanapunda, mtoto wa punda.
on a colt, the foal of a donkey.
Sasa nilipokuwa nikisoma hii Biblia prophetically huu mstari,
As I was reading this prophetically,
nikaona huyu nabii Zakaria
I saw that Prophet Zechariah,
alimuona huyo mfalme amepanda punda.
he saw the king riding on a donkey.
Kwa akawaambia kwamba kuna mfalme anakuja amepanda punda.
So he told them, a king is coming riding on a donkey.
Lakini alipokuwa amefocus vizuri,
But what he focused upon,
akagundua sio punda,
he saw it wasn't a donkey.
ila alikuwa mwanapunda.
It was a foal of a donkey.
Kwa hiyo huyu nabii alikuwa na uwezo wa kuona details.
So this prophet, he was able to see details.
Angekuwa minor prophet, angeishia tu kusema punda.
If he was a minor prophet, he could have just said a donkey.
Lakini huyu nabii aliona punda mara ya kwanza kwenye vision.
But this prophet, he saw a donkey the first time in the vision.
Lakini akaendelea kuangalia yale maono.
But he continued to look at the vision.
Akaja akagundua sio punda ambaye amemuona ndio mfalme ambaye amempanda,
He realized it wasn't a donkey that the king was on,
ila kuna mwanapunda
but it was the foal of a donkey
ambaye mfalme ndo amempanda.
that the king was on.
Kwa akaitoa hiyo prophecy, watu wote wakasikia,
So he gave that prophecy, and everyone heard it.
alafu wakaanza kumsubiri mfalme.
And they started to wait for the king.
Na ukisoma mpaka kitabu cha Zakaria kinaisha,
When you read the whole book of Zechariah,
haonekaniki huyo mfalme anayeingia
this king doesn't enter yet
akiwa amepanda punda.
while on this donkey.
Kizazi kile kilichosikia prophecy
The generation which heard the prophecy, it all died.
kikafa chote, na nabii mwenyewe akafariki bila kuona mfalme ambaye anakuja na punda.
And even the prophet, he also passed away without seeing the king who was coming on a donkey.
Nikawa najaribu kufikiria
And I was trying to think,
kama ningekuwa zama hizo,
if it was me in that time,
ningemwangalia Zakaria, yamkini na mimi ningesema Zakaria ni nabii wa uongo,
I would have looked at Zechariah. Maybe I would have said he's a false prophet.
kwa sababu alichokisema tumekisubiria
Because what he said, we really waited for it until we died, but we didn't see it.
mpaka tumekufa, lakini hatujakiona. Kitu kimoja ambacho nataka ukifahamu,
One thing I want you to know,
neno la Mungu lolote linalotoka kwa Mungu,
whatever word that comes from God,
siku zote hilo neno huwa halipotei.
that word never is lost.
Hilo neno lazima lithibitike.
That word must be proven.
Kama hilo neno linatoka kwa Mungu,
If that word comes from God,
ni lazima hicho kitu Mungu akitimilize.
God must fulfill what he said.
Hata Zakaria wakati anatoa huo unabii,
Even as Zechariah gave this prophecy,
ukiusoma huo mstari utaona anavyozungumza ni kama kitu kinachotokea wiki ijayo
when you read this verse, you will see as he speaks, it's as if something that will happen next week
au kitu kinachotokea mwezi ujao.
or next month.
Kwa hiyo Zakaria
So Zechariah,
hakuweza kujua muda rasmi
he didn't know the exact time
wa hicho kitu ambacho amekitolea unabii.
of what he prophesied.
Lakini sio tu hakujua muda rasmi,
But he didn't not only know the time,
lakini pia alikuwa hajajua ukubwa wa kile alichokisema.
he didn't know the greatness of what he prophesied.
Kwa na yeye akakaa,
So he stayed.
nothing happened.
Hakuna kilichotokea.
Hakuna mfalme aliyepanda punda wala aliyepanda ng'ombe.
There was no king on a donkey or a cow.
Na siku zote neno linapokuja la Mungu kwenye maisha ya mtu,
And when God's word comes upon someone's life,
neno huwa haliwi neno, ila neno huwa linabadilika kuwa kitu.
the word doesn't remain a word, it becomes something.
Mungu anapozungumza na wewe
When God speaks to you,
akakwambia nitakupa kazi,
he says, I'll give you a job.
haliwi neno tena,
It's no longer a word.
inakuwa kazi na inasubiri majira yaliyokadiriwa
It becomes a job. And it waits for the right season.
ili hiyo kazi iweze kudhihirika.
So in order for that job to be realized.
Sasa nilipokuwa nikisoma hivyo,
So as I was reading this,
nikaanza kutafuta fulfillment
I started to search for the fulfillment
ya hii prophecy ambayo ilikuwa imetajwa na nabii.
of this prophecy that was spoken by the prophet.
Kuna vitu ambavyo Mungu amezungumza kwako
There's things that God has spoken to you,
na inawezekana kabisa inaonekana muda unakimbia.
and it seems like time is flying.
Kuna vitu vingine umeshaacha na kuviombea
There's some things you even stopped praying about
kwa sababu umeomba kila aina ya maombi.
because you've prayed every type of prayer.
Kuna wengine wanasema labda Mungu kaahirisha,
Some people say maybe God changed his mind,
au labda kuna kitu nimekikosea.
or maybe I did something wrong.
Wakati mwingine huwa tunafika tunatubu mpaka zile dhambi za kujisingizia,
Sometimes we even go and repent things we didn't do,
ukifikiri inawezekana imekuwa ni sababu ya hicho kitu kutokutokea.
thinking maybe that's why it didn't happen.
Nikiangalia nafasi ya huyu nabii,
When I look at this prophet's position,
ninajua kabisa alikuwa kwenye wakati mgumu sana,
I know it was at a very hard time
kwa sababu kila wakati watu wanakuja kumuuliza
because people are always asking him, what happened?
imekuwaje hii? Na watu wanaposikilizaga prophecy
And when people listen to prophecies,
huwa yanakuwepo makundi mawili: ngoja tuone kama itatimia, na wako wale wanaosema kwa kweli tunatamani hili jambo litimie.
there are two groups. Let us see if it will happen. And there's people who say, we really want to see this happening.
Hata kipindi hicho makundi yote mawili yalikuwepo.
Even in that time, these two groups existed.
Sasa nataka tuingie darasani.
So I want us to go to class.
Kwenye hii prophecy ambayo Zakaria aliitoa,
In this prophecy that Zechariah gave,
ilikuwa na mambo makubwa matano.
it had 5 great points.
Hii prophecy ambayo Zakaria ameitoa
This prophecy that Zechariah gave
ilikuwa na mambo makubwa matano.
had 5 key points.
Namba moja, ilikuwa imefungwa kwenye muda.
Number 1, it was tied to a season, a time.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye majira ya kiroho,
It was in a spiritual season.
ambayo kwenye mabano unaweza ukaandika kitu, ukaandika when.
And in brackets, you can write when.
Kwa Mungu alipozungumza na Zakaria,
So when God spoke to Zechariah,
Mungu alikuwa ameiwekea muda sahihi,
he had created a proper time.
lakini Zakaria alikuwa hajajua muda ni lini.
But Zechariah didn't know when.
Kwa alikuwa hajademand, alikuwa hajataka kujua when will this happen.
So he didn't demand to know when it will happen.
Neno lolote la Mungu likija,
Any word of God that comes,
linakuja na majira.
it comes with a season.
Wakati mwingine sio kazi ya anayekuambia neno kudiscern majira yaliyopo,
Sometimes it's not the person who's giving the prophecy to tell you when.
ila unaposikia lile neno unaanza kuomba kujua ni lini hichi kitu kitathibitika.
But when you hear that word, you pray to know when will it be fulfilled.
Namba mbili,
Number 2,
hii prophecy ilikuwa imefungwa kwenye eneo.
this prophecy was tied to a location.
Kulikuwa kuna eneo sahihi ambalo hii prophecy ilitakiwa kuthibitika.
There was the right location where this prophecy will be fulfilled.
Kwa hiyo haikuwa kila sehemu, lakini kulikuwa kuna eneo sahihi ambayo hiyo prophecy ilitakiwa kuthibitika.
So it wasn't just anywhere, but there is a proper location for it to be fulfilled.
Kwenye mabano andika where.
In brackets, write where.
Kwa pia prophecy inapokuja,
So when a prophecy comes,
lazima utafute ndani yako
you must search inside of you
kujua where, wapi ambapo hili jambo linaenda kutimilika.
to know where. Where will this come to be fulfilled?
Kitu cha tatu,
The third point,
kulikuwa kuna muhusika
there was the person, the right person,
ambaye anatakiwa kuhusika kwenye hiyo prophecy.
who was related to this prophecy.
Na huyo muhusika alikuwa ni punda.
And this was the donkey.
Kwa hiyo ukiangalia manake anaanza kujibu swali la how.
So he starts to answer how.
Kwa hii prophecy itakapotimia,
So when this prophecy is fulfilled,
lazima pia punda awepo.
the donkey must also be present.
Lakini kitu kingine cha nne,
But the fourth thing,
ilikuwa kuna mhusika mkuu
there was the main subject
ambaye nabii amemtaja kama mfalme.
that the prophet had mentioned as the king.
Ilitakiwa lazima awepo mfalme
There must be a king.
ambaye kwenye mabano unaweza ukaandika whom.
In brackets, you may write whom.
Profesi yako inawezekana ika-attach baadhi ya watu.
Your prophecy may have people attached to it.
Mungu anapokuambia yamkini kuwa mfanyabiashara mkubwa,
When God perhaps says you'll be a great businessman,
kuna watu ambao watahusika,
there's people who will come.
kuna watu ambao watatakiwa kukusaidia.
There's people who are meant to help you.
Kwa ni vizuri sana ukafahamu.
So it's good to know.
Lakini kitu cha mwisho cha tano,
But the last point, number 5,
qualification. Ilikuwa ni lazima Mungu adescribe
God had to describe
qualification ya hicho kitu ambacho kitapandwa.
the qualification of what would happen.
Na Zakaria ukisoma vision yake
And when you read Zechariah's vision,
anasema amepanda punda, alafu baadaye anasahihisha anasema mwanapunda.
he said he's upon a donkey, and he corrects it to say a foal of a donkey.
Manake kwenye hayo maono
Meaning in that vision,
ili aweze kutimia
in order to be fulfilled,
ni lazima awepo punda
there must be a donkey
na mwanapunda.
and the foal of a donkey.
Na baada ya kuvisema vyote hivyo,
And after saying all of this,
ikapita miaka 1000,
1,000 years have passed.
nothing happened.
Hakuna kilichotokea.
Na siku moja hili jambo likatokea,
But one day this thing happened.
ambalo kwenye hili ndo nataka leo tukae. Bwana Yesu asifiwe.
And that's what I want us to look at today.
Kumbuka ni sauti ya Mungu iliyokuja kwa nabii,
Remember, it's God's voice that came to a prophet.
na nimekuambia sauti ya Mungu inapokuwa wazi haiwi sauti, inakuwa kitu.
And when God's voice is audible, it's not a voice, it becomes something.
Siku moja
One day,
Yesu akiwa kwenye pilika pilika zake,
as Jesus was walking in his way,
hili jambo likatokea.
this happened.
Mathayo mlango wa 21
Matthew chapter 21,
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
verse 1 to 4.
Anasema hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethphage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wake wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie lilo neno lililonenwa na nabii akisema. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Now when they drew near to Jerusalem and came to Bethphage, to the Mount of Olives, then Jesus sent two disciples, saying to them, Go into the village in front of you, and immediately you will find a donkey tied and a colt with her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, you shall say, 'The Lord needs them,' and he will send them at once. This took place to fulfill what was spoken by the prophet, saying,
Bwana Yesu asifiwe. Sijataka kusema kwa habari ya huyo prophet kwa sababu tumeisoma mwanzoni.
Praise the Lord.
Amen.
This is the prophet we read about earlier.
Yesu anataka kuingia kwenye kile kijiji.
Jesus wants to enter that village.
Vijiji vyote alikuwa akiingia kawaida.
He went into all the other villages normally.
Lakini ghafla anapotaka kuingia kwenye kile kijiji,
But suddenly when he wants to go to this village,
anasitisha safari yake,
he postpones his trip
kwa sababu kuna kitu anaanza kukisense katika ulimwengu wa roho.
because there's something he senses in the spirit.
Na mimi nikiwa nikisoma kwenye hili eneo,
And as I'm reading this verse,
nikajua kuna saini ambazo Roho Mtakatifu aliziachilia kwa Yesu,
I realize there are signs the Holy Spirit released to Jesus.
zikamfanya Yesu ameditate, atake kujua kwenye hicho kijiji kuna jambo gani.
They made him want to ask, what is in this village?
Na alipoanza kutafakari na katika ulimwengu wa roho,
And as he started to think in the spirit,
ghafla akaona vision.
suddenly he saw a vision.
Akajiona yeye anaingia kwenye hicho kijiji,
He saw himself entering the village,
lakini haingii kama alivyoingia kwenye vijiji vingine.
but he doesn't enter as he did in other villages.
Anaingia akiwa amepanda mwanapunda,
He enters on a foal of a donkey.
lakini anaona katika hicho kijiji kwenye eneo la kuingilia
But he sees in that place where he's supposed to enter,
kuna punda mkubwa na punda mdogo,
there is a donkey and the foal of a donkey.
wote wamefungwa kwenye hilo eneo.
And they're both tied in that area.
Baada ya kuona hayo maono,
And after seeing this vision,
akasema siingii kwenye hichi kijiji.
he says, I won't enter this village.
Na unajua ukiwa sensitive kiroho,
When you're sensitive in the spirit,
kuna sehemu zingine ukiingia tu,
there are certain places when you enter,
hata kama ni nyumba,
even if it's a house,
kuna namna rohoni mwako una uwezo wa kujua kuna kitu hakiko sawa.
there's something in your spirit that can discern if something is wrong.
Wakati mwingine hata maeneo.
Even other areas.
Labda nikupe mfano.
Let me give you an example.
Ikitokea hapa hakuna chochote, labda miaka 6,000 ijayo,
If it happens there's nothing here for the next 6,000 years,
eneo hili ambalo iko hii madhabahu,
this area with the altar,
akaja mtumishi wa Mungu akapita,
a minister comes and passes this place.
mtumishi ambaye yuko very sensitive
A minister who's very sensitive,
atagundua kwamba kwenye hili eneo kulikuwa na madhabahu,
he will know that in this area there was an altar.
kwa sababu madhabahu huwaga zinaacha alama katika ulimwengu wa roho.
Because altars leave a mark in the spirit.
Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa anaingia kwenye kile kijiji,
So even Jesus, as he entered the village,
kuna namna akapasivu rohoni mwake
there's a way he perceived in the spirit
kwamba hichi kijiji sio kijiji cha kawaida,
that this isn't a normal village.
kina kitu cha tofauti.
It has something different.
Akawaita wanafunzi wake,
He called his disciples.
na alikuwa na wanafunzi 12,
And he had 12 disciples.
ila akawaita wanafunzi wawili.
But he called 2 disciples.
Akiwa na kundi la wanafunzi 12,
As he has 12 disciples,
akawaita wanafunzi wawili.
he called 2 of them.
Na alivyoita wanafunzi wawili,
And when he called 2 disciples, there is something he said.
kuna kitu akakisema. Akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye.
He said, go into the village in front of you, and immediately you will find a donkey tied and a colt with her.
Alipokuwa akizungumza na wale wanafunzi,
As he was speaking to his disciples,
Yesu hakutaka kuwaambia waombe ili wajue kwenye kile kijiji kuna kitu gani kiko kimefungwa.
Jesus didn't tell them to pray to ask what is tied in that village.
Wala hakuambia angalieni muone namna ambavyo ninaona mimi.
He didn't tell them, look to see what I am seeing.
Kitu Yesu ambacho alikifanya,
What Jesus did,
alirahisisha maono aliyoyaona Zakaria.
He simplified the vision that Zechariah had
kwa sababu wao walikuwa kwenye level ndogo ya kuona hayo maono.
because they were at a lower level of seeing that vision.
Kwa hiyo Yesu akawaambia, nisikilizeni,
So Jesus said, listen to me.
kuna kitu kipo kwenye hichi kijiji,
There's something in this village,
ila nyinyi kwa sababu hamwezi kuona, mnaona hichi kijiji kiko sawa sawa.
but because you guys aren't able to see it,
Lakini miaka 1000 iliyopita kuna nabii aliona kitu.
but 1,000 years ago, a prophet saw a vision.
Sasa hiyo vision aliyoiona ninataka ni simplify kwenu muweze kuelewa.
So that vision that he saw, I want to simplify so you to understand.
Akawaambia, nendeni kwenye hicho kijiji kinachowakabili,
He said, go into that village in front of you.
na mkifika kwenye hicho kijiji
And once you arrive at that village,
mtakuta punda amefungwa na mwanapunda, mfungueni.
you will find a donkey tied and a colt with her. Untie them.
Kitu Yesu ambacho huwa anakifanya siku zote,
What Jesus always does,
pindi Mungu anapokuwa amezungumza na wewe au ana nia ya kufanya na wewe jambo kubwa sana,
when God has spoken to you, wants to do something in your life,
kitu Yesu ambacho huwa anakifanya, huwa anarahisisha hayo maono ili yakufikie wewe.
what Jesus does is he simplifies it so that it reaches you.
Ndio maana hayo maono yakija kwako,
That's why when the vision comes to you,
unaona linakuja kama wazo,
you find it as a thought.
unaona inakuja kama ndoto, unaona inakuja kama hisia.
It comes as a dream. It comes as an emotion.
Unaanza kujisikia unapenda kufanya jambo fulani,
You feel like you really love doing something
kwa sababu haujafika kwenye level ya Zakaria
because you haven't reached Zechariah's level
ya kuona maono na kuinterpret.
of seeing and interpreting a vision.
Kwa hiyo yamkini Mungu anakuandaa kuwa mfanyabiashara mkubwa sana,
So maybe God wants you to be a great businessman,
na anatamani aachilie hayo maono yaje ndani yako,
and he wants to release that vision to you,
lakini akikuangalia anajua hautaelewa.
but he knows that you won't understand.
Kwa anachokifanya ndani yako, anaamua kuweka kiu ya biashara,
So what he does, he just makes you desire business.
alafu unaanza kujisikia tu una hamu ya kufanya biashara.
And you just really want to do business.
Unaanza kusikia kama kuna moto wa biashara unawaka ndani yako.
You feel a fire for business within you.
Unaajiriwa, unakaa, lakini bado ndani yako unasikia hicho kitu hakizimiki.
You're employed, but you still feel that fire within you.
Ni kwa sababu Yesu amesimplify yale maono ya wewe unayotakiwa kuyaona,
It's because Jesus has simplified the vision for you.
na ameyashusha kwenye level yako ili uweze kuelewa.
And he has lowered them to your level for you to understand.
Sasa ni hatari sana wakati Yesu anajitahidi kusimplify hayo maono,
So it's very dangerous. While Jesus is simplifying this vision,
wewe bado unataka kuona kama Zakaria anavyoona.
you're still trying to see as Zechariah did,
Sema, ni kweli najisikia ndani yangu kufanya biashara,
saying, I really feel like doing business.
ila Mungu sifungui,
But God, I won't start.
ninafunga mpaka nione hayo maono.
I will fast until I see that vision.
Kabla hujafanya maamuzi hayo,
Before making that decision,
kisha umeandika na mirathi pembeni,
make sure you've written your will.
kwa sababu Mungu anakuwa amesha simplify.
Because God has already simplified it.
Na kwa sababu ya kutokufundishwa,
But because of lack of teaching,
watu wengi wakiona wanapenda jambo fulani
when people see they really love something,
wanashindwa kudiscern kwamba huo upendo sio wa kwao,
they can't discern that that love isn't from them.
ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yao.
It's something God has placed within them.
Kuna mtumishi mmoja mkubwa duniani mwenye kanisa kubwa dunia nzima.
There's a very great minister with a very great church worldwide.
Huyo mtumishi hajawahi kuona maono ya kuitwa kwenye utumishi.
This minister never had a vision to enter ministry.
Toka akiwa mdogo, ndani yake alikuwa anasikia hamu ya kumtumikia Mungu.
Since being a child, he really just desired to worship God.
Toka akiwa mtoto, ndani yake alikuwa anaona hawezi kufanya chochote
Since childhood, he couldn't do anything else than to serve God.
zaidi ya kumtumikia Mungu. Akaobey kile anachokisikia ndani yake.
And he obeyed what he heard within him.
Leo hii ndo mtumishi mwenye kanisa kubwa dunia nzima.
And today he's the minister with the largest church in the world.
Huyu mtumishi sio nabii wala sio mtume.
This minister isn't a prophet.
Lakini angalia wito mkubwa kwa kiwango hicho.
But see that great Calling.
Yesu aliushusha akauweka kama wazo na hamu ndani yake.
God lowered it to a thought and a desire within him.
Yesu alipokuwa na disciples hao 12,
When Jesus had the 12 disciples,
akayashusha yale maono yakawa ni kitu rahisi wao kukielewa.
he lowered that vision. It became something easy for them to understand.
Akawaambia, nyie nendeni,
He said, you go ahead.
na mkifika mtamkuta mwanapunda amefungwa
And when you arrive, you'll find a colt tied, and he's with his mother.
na yuko na mama yake, hakikisha mnamfungua.
Make sure you untie him.
Lakini walikuwa disciple 12, lakini waliopewa hilo agizo walikuwa wawili.
But there were 12 disciples. But those who were sent were only 2.
Katikati ya wengi,
In the middle of many,
katikati ya majority,
among the majority,
huwa kuna minority.
there is a minority.
Kuna watu wachache ambao huwa wana agizo la Mungu.
There's few people with God's calling.
Though watu wote wanaweza kuwa wanafanya hicho unachokifanya.
Though there's many things doing what you're doing.
Ndio maana ni hatari sana ukaogopa kwa sababu wako wengi kwenye hiyo field unaotaka kuingia.
That's why it's dangerous to be afraid, because there's many people in the field.
Lakini katika 12 walikuwepo wawili ambao wameagizwa kufanya hilo wanalolifanya.
But among 12, there were 12 who were sent to do what they want to do.
Kwa hiyo unaweza ukawa na wazo kubwa sana,
So you may have a great idea,
lakini kila ukiliangalia hilo wazo, unaona kwenye hilo wazo kuna magiant.
but every time you look at it, you see giants have already done it.
Unaona kuna watu ambao wamefanikiwa sana kwenye hilo eneo.
You see many people who've succeeded in that area.
Na kila ukiwaza picha yao inakujia.
And every time you think, you picture them.
Inawezekana walienda wakatangulia,
Maybe they went ahead of you.
lakini hakuna anayeenda na agizo akashindwa.
But there's no one who goes, is sent, and fails.
Katikati ya 12 Yesu alichagua wawili, akawaambia nendeni.
Among 12, God chose 2 and sent them.
Wakati wote Mungu anapotaka kuingia sehemu,
Anytime God wants to enter somewhere,
wakati wote Mungu anapotaka kuingia kwenye mji,
anytime God wants to enter a city,
wakati wote Mungu anapotaka kuingia kwenye nchi,
anytime God wants to enter a country,
kuna kitu huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho.
something happens in the realm of the spirit.
Huwa kunakuwa na watu wawili kwenye kila field.
There is always 2 people in every field.
Utashangaa kwenye siasa wanainuka watu ambao hawakutegemewa.
You'd be surprised, in politics, people arise.
Alafu katika hao watu, pamoja na kwamba kuna wanasiasa wengi,
And even though there's many politicians,
lakini unashangaa kuna wanasiasa wachache sana
but you see very few politicians
ambao wanasimamia kusudi la Mungu.
who stand upon God's will.
Mpaka unaweza ukajiuliza imekuwaje kwaje?
And you ask yourself, how did this happen?
Lakini Mungu anapotaka kuingia kwenye kijiji hutanguliza watu wawili.
But when God wants to enter, he sends 2 people first.
Yesu alikuwa na shida na punda,
Jesus needed a donkey,
na alikuwa anataka wale punda.
and he wanted those 2 donkeys.
Akaamua kuwatuma hawa disciple wawili.
He decided to send the 2 disciples.
Sasa nisikilize vizuri.
So listen carefully.
Kwenye kila eneo la maisha tulilopo,
In every area of life,
Yesu huwa anahitaji kupeleka watu wawili,
Jesus needs to send 2 people.
ambao kwenye hao watu wawili atawapa maagizo.
And in those 2 people, he will give them instructions.
Na hawa watu wawili wakipewa hayo maagizo, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwastopisha.
And when those 2 people receive instructions, there is nothing that can stop them.
Ndio maana ukiangalia sasa hivi unaweza ukashangaa kwenye kanisa ni kama watu wametoka usingizini.
That's why when you look now, you'll be surprised in the church. It's like people have awakened from their sleep.
Kwenye kila field wanataka kuwepo.
In every field, they want to be there.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumkuta mtu ambaye ameokoka anakimbilia kwenye siasa.
Back then, it was hard to see someone saved running politics.
Lakini sasa hivi utakuta kuna watu wengi sana ambao wameokoka wanachukua kadi za vyama.
But now you see many people who are saved running in politics.
Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukifanya juu ya nchi.
Because there's something God wants to do in the country.
Na kwa sababu Mungu anataka kufanya kitu juu ya nchi,
And because God wants to do something in the country,
Mungu anajua thamani ya position.
God knows the value of a position.
Anajua thamani ya kiti kinachofanya maamuzi.
He knows the value Of that seat.
Kwa hiyo utakuta Mungu anaweka kiu ya watu kutamani kuwa wabunge.
So you find people desiring to be ministers.
Mtu akijiona anajiona yeye ni mbunge.
Someone sees themselves as one of those people.
Ndani yake anaweka hiyo kiu ambayo haiwezi kusitirika.
And they have that thirst that can't be stopped.
Na huyo mtu hawezi akazimwa.
And that person cannot be stopped.
Atahangaika kila awezavyo, kwa sababu ndani yake kuna agizo.
And they'll try as much as they can. Because inside of them, there's an instruction.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye level ya nchi.
There's something that God wants to do in the level of a country.
Na kwa sababu anataka kufanya kwenye level ya nchi,
And because he wants to do it on a national level,
ni lazima apeleke watu wake wawili kwenye hizo level.
he must send two people in that level.
Mungu anapotaka kushika uchumi wa nchi, lazima ainue wafanyabiashara ambao wanamjua Mungu.
When God wants to touch the country's economy, he must raise up a businessman who know God.
Atahakikisha kuna watu wawili wenye nguvu
He makes sure there's two powerful people and they have influence.
na ushawishi ambao hao watakuwa na uwezo wa kulisimamia lile kusudi la Mungu.
And those people will be able to stand upon his will.
Na hao watu wawili wanatoka kwenye ufalme wake.
And those two people, they come from his kingdom.
Kwa sababu moja,
Because of one thing.
punda ana haja nao yeye,
God needs that donkey.
lakini hao watu ndio wanaotakiwa kwenda kuchukua huyo punda.
But it's the people who are meant to bring it to him.
Ngoja nikwambie, ufalme wa Mungu unahitaji fedha,
Let me tell you something. God's kingdom needs money.
lakini Yesu haleti fedha.
But Jesus doesn't bring money.
Ila Yesu anatuma watu kwenda kufata fedha.
Jesus sends people to get money.
Kuna watu ambao wanatumwa kwenye biashara ili wakachukue hela kwenye biashara walete kwenye ufalme.
There's people sent in business to get money from business to bring it to his kingdom.
Kwa sababu Mungu anajua bila fedha kwenye ufalme wake hakuna injili inaweza kusogea.
Because God knows without money, the gospel can't be spread.
Kwa ndani yake anaweka mzigo wa mtu kufanya biashara.
So he gives someone a burden for business.
Anaanza kufanya biashara kwenye mtaa, anajiona kwenye mtaa haitoshi, nataka nijulikane kwenye mkoa.
And they start doing it in their streets. They see it's not enough. I want to be known in the city.
Ndani yake anafikiri ni yeye mwenyewe anayefanya, lakini kumbe ndani yake ana agizo, kuna fedha zinahitajika kwenye ufalme.
And he thinks it's him doing by himself. But within him, there's an instruction. There's money needed in the kingdom.
Na kwa sababu watu wengi hawajui
And because many people don't know
kwamba wanachokifanya ni agizo,
that what they're doing is an instruction, they do it in fear.
wanafanya kwa woga. Yesu akawaambia,
Jesus told them,
mtakapokuwa mnaenda kwenye kile kijiji,
as you're entering that village,
hakuna aliyeenda kumfungua huyo punda, wala huyo punda hajawahi kujaribiwa kufunguliwa,
no one has untied that donkey. And that donkey has never been untied.
lakini nataka nyinyi mkamfungue.
But I want you to untie him.
Hili ni agizo kwenu.
This is an instruction to you.
Sitaki muogope,
I don't want you to fear.
kwa sababu kuna kitu ambacho kimewekwa ndani yenu.
Because there's something placed inside of you.
Kuna kitu ambacho kimewekwa ndani yenu.
There's something placed inside of you.
Sitaki muogope.
I don't want you to fear.
Ndio maana ninawaagiza, hakikisha unachukua uthubutu
That's why I'm instructing you. Make sure you take the daring step in that field.
kwenye hilo eneo. Hakuna mtu aliyekuwa na historia kuwafungua hao punda.
No one else has untied those donkeys.
Inawezekana ni wazo jipya kabisa kutokea.
Maybe it's a new idea.
Inawezekana ni wazo ambao halijawahi kufanyika.
Maybe it's an idea that has never happened.
Lakini kuna mtu ambaye anatakiwa kuanza kufanya hilo jambo.
But there's someone who's supposed to start it.
Na ndio maana Mungu amechagua hao watu wawili.
And that is why God has chosen the two people.
Na hao watu wawili inawezekana wewe ni mmoja wapo.
And maybe you're one of those two people.
The more unavyochelewa, ndivyo Yesu anavyochelewa kuingia Bethsaida.
And the more you delay, it's the more Jesus is delayed to enter.
Kwa namna ambavyo unachelewa kuchukua hatua,
The way that you delay taking a step
ndio namna hiyo hiyo ambavyo Mungu anachelewa kufanya anayotakiwa kuyafanya.
is the same way that Jesus is delayed to do what he's meant to.
Akamwambia, mtakapoingia kwenye hicho kijiji,
He said, when you enter that village,
kuna kitu kitafanyika.
something will happen.
Hamtamkuta punda ndani ya kijiji,
You won't find the donkey inside the village.
mtamkuta punda kwenye lango la kijiji.
You will find him at the entrance of the village.
Mkikubali kutoka, mkikubali kuanza safari, hamtapata shida ya kumtafuta punda alipo,
When you agree to go, when you agree to take the step, you won't struggle finding where the donkey is,
kwa sababu punda atafungwa kwenye lango la kijiji,
because he is tied by the entry of the village.
ila hamtaweza kumwona huyo punda
But you won't see the donkey
kama hamjaanza kupiga hizo hatua.
if you haven't taken those steps.
Punda yupo anawasubiria, lakini lazima mtoke ili mumsogelee.
The donkey is there. He is waiting for you. But you must go near him.
Kuna watu ambao Mungu ameshaweka project mbele yao.
There's people God has placed a project in them.
Kuna watu ambao Mungu ameshawapa picha ndani yao.
There's people God has given them an image.
Mungu amesha describe kwa habari ya huyo punda.
God has described that donkey to you.
Mungu ameshazungumza nao kwa habari ya hiyo biashara.
God has spoken to you regarding that business.
Mungu ameshazungumza nao kwa habari ya namna watakavyofanikiwa.
God has told you how you will succeed, but you're still sitting.
Lakini bado wamekaa. Wanataka waone wakiwa pale pale.
They want to find him while staying there.
No, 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 no. Yesu anataka upige hatua kwanza.
Jesus wants you to take the step first.
Punda ameshaandaliwa sehemu ambayo anaonekanika,
The colt is already there waiting for you.
lakini hapo ulipo huwezi kumwona.
But you can't see him from where you are.
Ndio maana hakuna watu wanaofanikiwa kama hawafanyi.
That's why people don't succeed if they don't do anything.
Inawezekana katikati yetu tuna mabilionea wakubwa,
Maybe among us there's billionaires.
lakini kwa sababu hawafanyi
But because they don't do anything,
kile kitu ambacho Mungu anataka wakifanye,
what God wants them to do,
wanabakia kwenye level waliopo.
they remain in the level they're at.
Na listen to me,
And listen to me.
utaendelea kufunga, utaendelea kuomba, lakini Mungu anataka hiyo hatua.
You'll continue to fast. You'll continue to pray. But God wants the step.
Ngoja nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Ni nani alimfunga punda kwenye ule mlango?
Who tied the donkey to that entry?
Na kwa nini yule punda alifungwa kwenye mlango wa geti la kuingilia?
And why was he tied to the entrance of the village?
Na lazima ukubaliane na mimi, huyo punda hakufungwa mwezi mzima.
And you must agree with me. He wasn't tied there for the whole month.
Alifungwa ndani ya siku moja.
He was tied there in one day.
Nini kilimfanya huyo mwenye punda kumpeleka siku hiyo punda kwenye ule mlango?
What made him be there that very day?
Lazima kuna upako uliokuwa juu ya huyo mtu.
There must have been an anointing on that person.
Na huo upako ulimlazimisha
And that anointing forced him
kumpeleka punda kwenye huo mlango.
to make that donkey in that entryway.
Haikuwa hiari ya huyo mtu.
It wasn't his own will.
Kuna upako ulishuka juu ya yule mtu.
There was anointing upon that person.
Akashangaa from nowhere, anamchukua punda anamweka kwenye mlango, anamfunga alafu anamwacha pale.
And he saw that from nowhere. He is tying that donkey to the entrance. And he's tying and leaving him there.
Ukimuuliza kwa nini uliamua kufanya hivyo,
And when you ask him, why do you do that?
atakwambia sijui, ila nimejisikia tu kumfunga kwenye lango la mji.
He'll say, I don't know. I just felt like tying him in the entrance of the village.
Kuna mtu amesha respond kwenye vision ulionayo.
There's someone who's responded to the vision that you have.
Kuna upako umeshashuka kwa mtu kwa ajili ya maono ulionayo.
There's an anointing that's there for the vision that you have.
Kuna upako tu umeshakaa juu yake,
There's an anointing upon that person.
na huyu mtu yuko tayari kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho Mungu amekifanya.
And this person is ready to do what God wants them to do.
Amemfunga punda na yeye yuko pembeni, lakini anashangaa kwa nini punda achukuliwe.
They've tied the donkey and they're right next to them. But they're waiting. Why is he still here?
Nilikaa nikasoma,
I read this.
then nikasema, Mungu,
I said, God,
wako wapi wale ambao wameitwa kwa ajili ya reality?
where the people called to reality of Christ?
Wako wapi wale watu nilioshindwa kuwafikia?
Where are those people I couldn't reach?
Wapi ambapo nimezembea?
Where did I go wrong?
Nirehemu Bwana.
Have mercy on me, God.
Kuna nguvu ya Mungu ilishuka kwenye kijiji
There's a power of God upon that village.
ndani ya siku moja, kwa wakati sahihi, wakati ambao punda atafuatwa.
Within one day, in the right time, the time the donkey will be fetched,
Hiyo nguvu ya Mungu iliingia ndani ya kijiji, ikaanza kumtafuta huyo mtu,
the power of God entered the village. And it started to search for that person
kwa sababu huyo mtu anahitajika sana afunge punda.
because that person was needed.
Popote alipokuwa ndani ya kijiji, hata kama anachunga hao punda, lazima wafungue hao punda akawafunge kwenye mlango wa kijiji.
Wherever they were in the village, even if they're shepherding the donkeys, they must untie them and tie them by the entrance.
This is amazing.
Na mimi ninaamini huyu mwenye punda alikuwa na punda wengi, lakini alichukua punda mmoja mwenye mtoto sawa sawa na neno la Bwana.
And I believe the donkey owner had many donkeys, but he took one donkey with a foal, according to the word of God.
Angechukua punda watatu angewa confuse.
If he would have taken three, you'd be confused.
Akaamua kuchukua punda wawili, mama na mtoto, according to the prophecy, according to the vision.
He decided to take two, the mother and the child, according to that prophecy, according to that vision.
Mimi nakwambia
I am telling you,
kuna watu ambao as I'm talking to you right now, ndani yao wameshapokea order.
there's people, ninavyoongea sasa, within them they've received orders.
Ndani yao wanajisikia kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali,
Within them they want to invest in certain things.
lakini hawawezi kufanya hivyo mpaka wamemwona huyo mtu.
But they cannot do that until they've seen that person.
Wako tayari kufungua punda zao
They're ready to release the donkeys,
wakamfunge kwenye mlango.
to tie them by the entrance.
Umewahi kujiuliza kama huyu punda anayetakiwa angekuwa tasa, nini kingetokea?
Have you ever asked yourself, if this donkey who is needed was barren, what would have happened?
Manake kama huyu punda angekuwa tasa, asingeweza kupelekwa pale na mtoto wake.
If this donkey was barren, he wouldn't have gone there with his child.
Na ule upako wa kutimiliza ile prophecy
And the anointing to fulfill the prophecy
ungehakikisha huyu punda popote alipo ashike ujauzito, azae na mtoto akue, ili akakae kwenye lile eneo.
would have made sure wherever this donkey is, would have gotten pregnant and give birth, and the colt to grow up in order to be in that location.
Mimi nakwambia reality, hatutengenezi kizazi cha kawaida.
I'm telling you, we're not making a normal generation at Reality of Christ.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
We're not making an average generation.
Kuna aina ya watu Mungu ameachilia hili neno kwa sababu yao.
There's a type of people God has released this word to.
Kuna watu wawili kwenye kila sehemu.
There's two places in every area.
Tutatoa watu kwenye siasa, tutatoa watu kwenye biashara, tutatoa watu kwenye career, kwa sababu kuna vitu tunavihitaji viko huko.
We'll get people in politics, people in business, people in careers, because there's people we need there.
Na ndio maana Mungu anaachia hili neno kwa ajili yako.
And that's why God has released this word for you.
Ndio maana Mungu karuhusu leo uwepo hapa, kwa sababu kuna neno kwa ajili yako.
That's why God allowed you to be here, because there's a word for you.
Biblia inasema akawaambia, mkifika pale kuna kitu kitatokea.
The Bible says, he told them when you reach there, something will happen.
Kuna kitu kitatokea.
Something will happen.
Kuna kitu kitatokea.
Something will happen.
Lazima mtamwona mwenye punda.
You must see the owner of the donkey.
Hayuko mbali na lile eneo.
He is not far from the location.
Yuko pale pale kwenye punda zake.
He's right there by the donkey.
Na usifikiri itakuwa rahisi.
And don't think it will be easy.
Mtakapotaka tu kumfungua, atarespond.
The moment you want to untie him, he will respond.
Atasema no, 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 acheni punda zangu.
He will say, leave my donkey.
Msijibishane naye.
Do not argue with him.
Mwambieni jambo moja.
Tell him one thing.
Mwambie Bwana ana haja naye.
Tell him the Lord needs him.
Mwambieni Bwana ana haja naye.
Tell him the Lord needs him.
Mwambie Bwana ana haja naye.
Tell him the Lord needs him.
Manake nini Yesu anachokizungumza?
What is Jesus saying here?
Yesu anasema mtakapokuwa mkiwa kwenye safari ya kutimiza maono yenu, kuna vipingamizi mtakutana navyo.
Jesus is saying, when you're on the journey of fulfilling this vision, there's obstacles you'll face.
Lakini jambo moja fahamu, chochote unachokifanya unakifanya kwa sababu ya kusudi langu.
But there's one thing you should know. Whatever that you're doing, you are doing because of my will.
Kwa ukikutana na resistance, sema niko kwa ajili ya Bwana.
So when you face resistance, say, I am here for the Lord.
Niko kwenye hii biashara kwa ajili ya Bwana.
I am in this business for the Lord.
Naitaka hii position kwa ajili ya Bwana.
I want this position for the Lord.
Ninataka hizi fedha kwa ajili ya Bwana.
I want this favor for the Lord.
Nataka jina kwa ajili ya Bwana.
I want the name for the Lord.
Ndio maana kuna umuhimu wa kuconnect ulicho nacho na unachotaka kukifanya na kusudi la Mungu.
That's why the importance to connect what you have and what you want to do and God's purpose.
Chochote unachokifanya kifanye kwa ajili ya Bwana.
Anything you're doing, do it for the Lord.
Maana chochote unachofanya kwa ajili ya Bwana, pamoja na kwamba watakuwepo kwa ajili ya kupinga, watakuwepo kwa ajili ya kuuliza, ila ndani yao wana taarifa kwamba akija kwa ajili ya Bwana, mfungulie huyo punda aondoke naye.
Because whatever you do for the Lord, even though they'll go against you, they'll go there to ask you. In them they have information. When he comes for the Lord, untie the donkey and let him go.
Ndani yao wana information, ndani yao wanajua kwamba unatakiwa kuwepo.
In them they have the information. They know you're meant to be there.
Bwana ana haja nao.
God needs them.
Biblia inasema hawa disciple kweli wakafika kwenye lile eneo.
The Bible says these disciples, they arrived at the location.
Na walipofika kwenye lile eneo
And when they arrived,
wakamkuta kweli punda, wakamkuta na mwanapunda, na wakawakuta wasimamizi wamekaa kwenye lile lile geti.
they found the donkeys. And they found the colt. And they found the owners. And they are right at the entrance.
Wamekaa kwenye lile lile geti.
And now they're at the entrance.
I'm telling you, kuna watu wanakusubiria kwenye geti.
There's people waiting for you.
Kwenye hiyo sauti
In that voice
ambayo Mungu ameiweka ndani yako,
that God has placed inside of you, there's people waiting for you.
kuna watu wanakusubiria. Kuna titles, kuna viti vinakusubiria.
There are titles and seats waiting for you.
Kuna promotion zinakusubiria.
There's promotions waiting for you.
Kuna kitu kiko sehemu,
There's something somewhere,
lakini inakuhitaji wewe.
but it needs you.
Ndio maana unaweza ukaona 10 wamekaa, hawasendi kama unavyotaka kwenda wewe.
That's why you might find 10 sitting. They're not going the same way as you.
Hawana agizo sawa sawa na agizo lako.
They don't have the same instructions you do.
Ndio maana ukiona marafiki zako hawahangaiki kama wewe unavyohangaika, usijiunge nao.
That's why if you see your friends sitting and they're not moving the way you are, don't join them.
Hao ni 10 wametulia.
They're the 10 who have remained.
Wewe ni mmoja kati ya wawili.
You are one among the two.
Ni lazima unyanyuke na ni lazima uanze safari.
You must get up and go in the journey.
Ndio maana ni hatari sana ikafika kwenye level kwenye maisha ukawa unajikompare na wenzako.
That's why it's very dangerous to reach a level in your life and you're comparing yourself to others.
Unasema mbona hawa hawafanyi?
You're saying, why aren't they doing it?
Mbona hawa hawafungi?
Why aren't they fasting?
Mbona hawa hawaendi kanisani?
Why aren't they going to church?
Oh, no, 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 hao ni 10.
They're the 10.
Wewe ni wa tofauti.
You are different.
Na Mungu ana haja na wewe.
And the Lord needs you.
Anamtaka punda, lakini hataki punda kupitia 10.
He wants the donkey. He doesn't want the donkey from the 10.
Anataka punda kupitia wawili.
He wants the donkey from the 2.
Biblia inasema walipofika pale
The Bible says when they arrived,
wakamfungua yule punda.
they untied the donkey.
Walipomfungua yule punda
And when they untied that donkey,
wakaanza kurudi naye.
they started to go back with him.
Nina uhakika ndani yao walikuwa hawaamini kwamba inawezekana ikawa rahisi kiwango kile.
I am sure that within them, they did not believe that it could be this simple.
Maana walipopewa yale maono, yamkini waliona ule ugumu.
Because when they had that vision, maybe they saw the difficulties.
Waliona ule ugumu wa kuhakikisha wanampata punda.
They saw how hard it would be to get the donkey.
Kuna watu hapa tayari mna sauti ya Mungu, lakini mmekwamishwa kwa sababu mna picha ya ugumu.
There's people here. You already have God's voice, but you're stuck because you see it's difficult.
Na kwa sababu ya huo ugumu
And because of that difficulty,
imewafanya msichukue hatua.
it's made you not take a step.
Wakiwa wanarudi, yamkini walikuwa wanajiuliza,
As they're going back, maybe they were asking themselves,
wewe ukuogopa kuhusiana na yule owner wa punda?
weren't you afraid of the owner of the donkeys?
Mbona imekuwa rahisi kiwango hichi?
Why was it this easy?
Waulize watu wengi ambao wameanza kufanya kile kitu Mungu amewaitia.
Ask people who do what God called them to do.
Kuna wakati tukiangalia nyuma tunasema tulizani ingekuwa ngumu sana, lakini mbona haya mambo yamekuwa rahisi kiasi hichi?
There's times when you look back, we said we thought it would be so hard. But why have they become so easy?
Kwa sababu tulikuwa tayari kuingia, tulikuwa rahisi kutenda.
Because we were ready to enter. It was easy to do.
Nilipokuwa nikiandaa ya masomo, Roho Mtakatifu alizungumza ndani yangu.
And as I was looking at this, the Holy Spirit spoke in me.
Akaniambia, mwanangu, inua watoto wangu kwenye uchumi.
He said, my child, raise my children in finance.
Ndio maana ukiniangalia nimekuwa na series ya masomo mengi ya uchumi.
That's why I have many series on finance,
Nikizungumza sana kwa habari ya prosperity, kwa sababu kuna kitu kinakuja kwenye hii nchi.
talking about prosperity. Because there's something coming in this country.
Kuna kitu kinakuja kwenye hii nchi.
There's something coming in this country.
We angalia tu kwa namna rahisi.
Just look at the president.
Angalia rais wetu alivyosimama kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia.
Look at how our president has stood up to make sure God's will stands.
Watu wengi wanajiuliza ameokoka lini?
They ask, when was he saved?
Ameenda Bible study lini?
When did he study the Bible?
Lakini ni mmoja kati ya wawili ambao wamesimama kwenye nafasi zao.
But he's one among the two who have stood in their positions.
Tunahitaji Wakristo bungeni.
We need Christians in parliament.
We need them, we need them. Tunahitaji mawaziri ambao watasikia sauti ya Mungu.
We need ministers who will hear God's voice.
Tunahitaji madirector.
We need directors.
Na hao watu hawatoki mbali.
And these people aren't far.
Wako katikati yetu.
They're among us.
Wanajeshi ambao Daudi alipewa walikuwa wamechoka, walikuwa wana madeni, lakini walipoungana na Daudi, Biblia inasema the mighty men of David walikuwa transformed.
The soldiers that David was given, they were tired. They had loans. But when they joined David, the Bible said the mighty men of David, they were transformed.
Kwa haijalishi umekujaje kwenye hii madhabahu, ila sisi tunajua utatokaje kwenye hii madhabahu.
It doesn't matter how you came to this altar, but we know how you will leave this altar.
Kuna punda anakusubiri sehemu.
There is a donkey waiting for you somewhere.
My son, my daughter, kuna punda anakusubiri sehemu.
There's a donkey waiting for you somewhere.
Hiyo vision ambayo iko ndani yako ni halisi sana.
The vision within you is real.
Ni halisi kuliko unavyofikiria.
It's realer than you think.
Ni Mungu tu ameirahisisha.
God has just simplified it, has put it as a thought within you.
Ameiweka kama wazo ndani yako. Lakini haimaanishi kwa sababu imekuja kama wazo, hiyo sio sauti yake.
It doesn't mean because it came as a thought that it's not his voice.
That's a voice from God.
Hii ni sauti kutoka kwa Mungu.
Kwa sababu Bwana ana haja.
Because the Lord needs you.
Na kuna watu Mungu anawapeleka sehemu.
And there's people God is taking them places.
Kuna watu Mungu anawapeleka sehemu.
God is taking you places.
Kuna watu Mungu anawapeleka sehemu.
God is taking you places.
Kuna watu Mungu anawapeleka sehemu.
There's places God is taking you.
Kuna watu Mungu anawapeleka sehemu.
There's places God is taking you.
Hebu tuimbe nyimbo nasikia kuitwa.
Let's sing this song.
Nasikia kuitwa.
I feel I'm called.
Nasikia kuitwa
Yes.
na sauti yake, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nikasafiwe kwa damu ya
This is a prophetic song. Tuna respond kwenye sauti.
kuangikwa kwako, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Yes, Lord.
Respond. Respond to the voice.
Nimesogea mtini pako Baba, nika Yesu, nika safiwe kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu nimesogea,
Yes.
nimesogea mtini
Sogea, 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 sogea.
pako, nikasafiwe,
Kandaraba. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari, tuko tayari. Oh, ratatatatata. Here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Ro, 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 ro. Ro, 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 ro. Teya bosanda rabo shenderima. Kori kanda rabadeya bosa. Rateya bosa.
Hey! Yesu, Yesu, nimesogea, nimesogea. Hey, hey,
Karabashanda rabashanda. Kori karabokoya. Rataya bosa. Rataya bosa.
Yesu,
Rikori karabosha. Rekera bosa. Rekera bosa. Rekera bosa. Rataya bosa. Rakori kanda rababa.
Hallelujah. Unisafi, unisafi. Hey, yeah, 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 yeah. Hallelujah.
Narabasanda. Korabasanda rabashanda. Nyosha mikono yako nikutamkie baraka ya wiki. Bwana akubarikie na kukulinda. Akupe wiki ya mfungo wenye neema yake. Akupe neema ya kufunga. Hata kama umezoea kufunga moja, akupe neema ya kufunga zote. Hata kama ukifungaga mwili unachoka, yeye auishe nafsi yako na mwili wako uwe na nguvu. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Nuru yake ikuwezeshe kwenye maombi yako haya wiki hii ya kuhusuru na kuukabili mwezi wa 6 mpaka Disemba. Yeye aliye msaada wako, yeye aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi, asikuache ndani ya wiki hii. Asiuache mguu wako usogezwe. Asiyesinzia na akulinde. Yeye hatasinzia wala hatalala usiku kwenye wiki yako yote hii. Yeye ndio aliye mlinzi wako. Bwana ndiye mlinzi wako, na kwa mkono wake wa kuume atakuinua na kukutegemeza. Jua alitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Na inapofika majira ya usiku akupe usingizi. Yeye huwapa wapenzi wake usingizi, walale wapumzike. Akupe usingizi. Akupe usingizi wa baraka. Akupe usingizi wa kukuonesha picha ya mbele yenye baraka kwenye maisha yako. Yale ndoto za usingizini, za vitisho, hofu, mashaka, kusitasita zisiwe sehemu yako katika jina la Yesu. Akupe usingizi, akupe furaha. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Amani kazini kwako unapoenda, amani nyumbani kwako unaporudi, amani kwenye chochote utakachokigusa kilichokuwa kina amani. Tembea katika amani. Amani ya Bwana ikusaidie kwenye maamuzi yako. Amani ya Bwana ikusaidie kwenye njia zako. Tuwe na wiki ya mfungo iliyojaa amani ya Bwana. Siku hizi zote, wiki nzima, nafsi zetu zikaongezeke kwa Bwana, miili yetu itii kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen.